Mheshimiwa David Ernest Silinde atafuatiwa na Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah. Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa dakika ni chache na mimi nitajikita kwenye hoja moja kwa moja, lakini nakushukuru sana kunipatia fursa hii kuchangia hotuba ya Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa jimbo la Momba ambao walinichagua kuwa mwakilishi wao kwa miaka 5 na ambao nimewatumikia sasa kwa jumla ya miaka 10 kuanzia mwaka 2010, leo wamenituma kushukuru kwa sababu maandiko yanasema anayeshukuru anaongezewa zaidi. Wakati naingia mwaka 2010 jimbo la Momba, hususan Momba ya sasa, katika kata zote 14 tulikuwa hatuna umeme hata kata moja. Lakini tunavyozungumza leo umeme umefika kwenye kata 10 na bado kata 4. Kwa hiyo wananchi wa kata ya Kamsamba wanashukuru sana, kata ya Mpapa wanashukuru sana, Ivuna, Msangano, Nkangamo, Ndalambo, Ikana, Chitete, Kapele na sehemu ya Mkomba. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata umeme na sasa hivi kule Momba walau mwanga upo. Kwa hiyo tunashukuru. Kwa hiyo tunachohitaji sasa hivi Mheshimiwa Kalemani, ujaribu kutufikishia umeme kama nilivyoleta maswali yangu na yale maeneo ambayo hamjafikisha, na ahadi ya serikali iweze kutekelezeka kwamba serikali ilisema umeme utafika kijiji kwa kijiji na kitongoji kwa kitongoji. Kwa hiyo haya kwanza tumeanza kwa kushukuru, lakini cha pili tunaomba sasa mjaribu kumalizia yale maeneo yote ambayo yamebakia ili wananchi wa Momba wafaidike na umeme wa REA. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kifupi sana, Mheshimiwa Waziri amezungumzia hali ya upatikanaji wa mafuta nchini, ni jambo jema, lakini nilipenda serikali kwa wakati wa sasa itumie fursa ya kushuka kwa bei ya mafuta duniani ili kuongeza reserve ya mafuta nchini, ili wakati mafuta yale yanapopanda juu ama wakati wa changamoto hizi za corona zinapotokea, basi nchi sisi kama taifa tuwe tuna uwezo wa kujitegemea. Lakini jambo la pili ni la tatu ambalo nilipenda nilizungumzie kwa haraka ni mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere ambao unaendelea hivi sasa. Sasa tunachokihitaji sasa ni kwamba serikali haiwezi kujikita kumaliza wote kwa wakati mmoja, lakini tunahitaji sasa kuwepo na phases ambazo kuwe na phase 1 ambayo inaweza kuisha mapema, kwa sababu ukiangalia kwa mfano sasa hivi kwenye mradi wa SGR, SGR inakwenda speed na inakaribia kuisha, na SGR ni treni ambayo itakuwa inatumia umeme. Sasa lazima tuwe na umeme wa uhakika ambao unaweza kusaidia nchi nzima. Na ukiangalia hapa utaona kwenye takwimu ambazo nimepitia kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri, utaona katika miaka mitano malengo yetu ya kuzalisha umeme yalikuwa ni makubwa tofauti na hali halisi ambayo iliyopo, lakini bado serikali haijajiwekeza zaidi kwenye mradi ya umeme ya IPP, Independent Power Producers. Ukiangalia mpaka sasa hivi Independent Power Producers nchini wanazalisha megawatt 13.5 tu, lakini maombi ya wao watu kuja nchini kuzalisha umeme, kwa mfano umeme wa sola, yani kwa maana umeme jua, watu kwa ajili ya kuzalisha umeme wa upepo, ni watu wengi wanahitaji kuja kuwekeza nchini, na hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kuisaidia serikali kuongeza umeme katika nchi yetu. Kwa hiyo sasa hivi mimi ninachotaka Mheshimiwa Mwenyekiti, ama kama ombi langu kwa serikali ni kwamba wajaribu kupunguza ule ukiritimba ambao upo, kwa sababu malalamiko makubwa ya watu wanaotaka kuja kuwekeza nchini ni kumekuwa na bureaucracy kubwa, yani kiasi kwamba wanashindwa kuingia kwa wakati. Sasa tuwaruhusu waingie ndani, alafu baada ya hapo sisi kama serikali ndio iweze kucontrol hao wawekezaji kwenye hilo jambo. Kwa hiyo ninaamini kabisa wakiwekeza kwenye upande huo umeme utapatikana wa kutosha na serikali haitajikita zaidi yenyewe kuwa kama mzalishaji. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana.